Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC limetoa ufafanuzi juu ya ajali ya kuzama katika ziwa Victoria boti ya mizigo ya Sea Falcon iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 30, ambapo kati ya hao 28 wameokolewa wakiwa salama na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo Sekou Toure. Mkurugenzi wa udhibiti wa huduma za usafiri wa sekta ya maji TASAC Leticia Mutaki ametembelea mwaro wa Bwiru uliopo wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo shughuli za uokozi zikiendelea kutafuta watu waliosalia na mizigo iliyokuwa imebebwa katika boti hiyo. Kwa mujibu wa Leticia Mutaki, amesema boti hiyo ilikuwa na kibali cha kubeba mizigo pekee na wala sio abiria, na kwamba tayari shirika hilo limechukua hatua kwa mmiliki pamoja na nahodha wa boti hiyo.
Nimekuja hapa Mwanza kufuatia tukio hili ambalo limehusisha boti ya kubeba mizigo ambayo jana usiku saa 2:15 imezama katika ziwa hili Victoria. Lakini juhudi kadha wa kadha tunashukuru Mungu kwamba zimefanyika kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikalini zilizoko hapa Mwanza, wameweza kuwaokoa. Hiyo boti ambayo inajulikana kwa jina la MV Sea Falcon ambayo inamilikiwa na Amoni Rubanzibwa iliondoka jana saa 2, tarehe 25 saa 2:15 usiku, ilikuwa inaelekea katika kisiwa cha Goziba. Sasa bahati mbaya wakati ikisafiri inasemekana kwamba iligonga mwamba na hivyo ikaruhusu maji yakaanza kuingia kwenye hicho chombo. Na meli hiyo inasemekana kwamba ilikuwa imebeba mizigo kama ambavyo mnaweza mkaiona hapa, madumu ya mafuta mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya vyombo mbalimbali, ilikuwa inaelekea kule Goziba. Kwa hiyo ni chombo cha kubeba mizigo ambacho kina leseni halali ya mamlaka, lakini chenyewe hakina ruksa ya kubeba abiria. Lakini sasa kiliondoka hayo majira ya usiku kikiwa na abiria takriban 31. Na baada ya hilo tukio ambalo limetokea katika maeneo haya ni kwamba walitoa taarifa na taasisi mbalimbali za serikali waliweza kuja na kutoa msaada, ambapo katika watu 31 kuna abiria 28 ambao wameokolewa na mmoja bahati mbaya mtoto wa miaka 6 amepoteza maisha. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna mtu mmoja tu mpaka sasa ambaye anakosekana, ambaye sasa juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea kufanyika. Lakini chombo chenyewe bado kimezama, kiko majini na juhudi ya kuendelea kukitafuta zitaendelea ili kuhakikisha kwamba njia hii ambayo boti zinakuwa zinapita inaendelea kubaki kuwa salama. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi kama mamlaka ya udhibiti TASAC, ambao ndio wenye jukumu la kudhibiti vyombo vyote kwa kuvisajili na kuvipa leseni ya kuweza kufanya shughuli zao, ni kwamba chombo hiki kama nilivyosema kilipewa leseni ya kubeba mizigo. Leseni tunazotoa, kuna vyombo vidogo lakini kuna vyombo vikubwa. Kuna vyombo hivi vya uvuvi lakini kuna vyombo pia vya abiria. Sasa vile vyombo vya abiria, kwanza ruksa yake, hivi vidogo huwa vinasafiri mchana tu, havitakiwi kusafiri usiku. Tofauti na hizi meli kubwa ambazo zina uzito tunasema GT kuanzia 50, ni vyombo vikubwa ambavyo vinasafiri vyenyewe wakati wote na vinabeba abiria pamoja na mizigo. Lakini hivi vidogo huwa tunavipa leseni ya kubeba abiria, kama ni abiria ni abiria na kama ni mizigo ni mizigo. Lakini sasa inasemekana chombo hiki kwa bahati mbaya sana kilibeba abiria hao zaidi ya 31, na kimsingi kilitakiwa kuwa na watu wasiozidi watano ambao wanaruhusiwa kwa mujibu wa hii meli wa boti hii ambayo ilikuwa na urefu wa mita 17. Yenyewe inatakiwa kubeba abiria sio zaidi ya watano, sio abiria, wafanyakazi wa kuhudumia hiyo boti. Lakini kama mlivyoshuhudia katika uokoaji kwamba wameokoa watu 28 hao, mtoto mmoja amefariki na mtu mwingine bado tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo naomba sana sana nitoe wito kwamba kwa hawa wasafirishaji wa vyombo katika ziwa Victoria wazingatie sana sheria. Leseni unayopewa inabainisha kwamba wewe kanuni yako ni kubeba mizigo kiasi kadhaa, lakini pia kubeba abiria, kama ni abiria ni abiria kadhaa, lakini kama kuna abiria pia lazima kuwe na life jackets ambazo abiria wanazivaa ili kukitokea tatizo kama hili wanakuwa wanaweza wakaokolewa. Kama mnavyoona ni kwamba haya madumu haya yaliyobeba mafuta haya Ambayo nayo tunashukuru kwamba mizigo pia imeweza kuokolewa, ndio yaliyowasaidia sana hao watu waliokuwa kwenye hiyo meli, ikawasaidia kuweza kuelea na mpaka walipokuja kupata msaada.
Boti hiyo imezama usiku wa kuamkia leo wakati ikianza safari majira ya saa 3 kutoka katika mwalo wa Kirumba uliopo wilayani Ilemela mkoani Mwanza kuelekea katika kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera. Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda alifunguka kuhusu tukio hili huku akiwatoa hofu wananchi juu ya ajali hiyo ya kuogofya.
Eneo hili kwa sasa tulikuwa tunafikiri, kwa sababu bado watu wanaendelea kuarifiana na wakidhani labda kuna vifo vingi vimetokea hapa. Kwa hiyo mvute subira, muwe na uvumilivu, muwe na utulivu, lakini pia tungewaomba kwa sasa tunaweza kuelekea katika nyumba zetu tukapate mapumziko. Vyombo vya dola vitakuwepo hapa. Tunacho kikosi cha uokozi zaidi ya askari 30 wako hapa, wanavyo vyombo vya kisasa. Kwa hiyo na boti zao zote ziko hapa. Jeshi la polisi liko hapa, kamanda wa polisi wa wilaya ya Nyamagana Kampira yuko hapa, kamanda wa polisi wa mkoa yuko ndani ya zile boti yuko hapa, amesharudi Mutafungwa. Lakini pia wenzetu askari wa uokozi na boti yao wako eneo lile la tukio. Kwa msingi huo, ili kuimarisha amani katika eneo hili, kwa sababu nimeona bado watu wanaendelea kuja na wakiwa na taharuki, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nataka kuhakikishieni kwamba usalama umeimarika. Kwa hivyo mngerudi nyumbani mkapumzike, na kesho tutatoa taarifa sahihi kuhusiana na ajali ya boti iliyotokea hapa. Lakini vyombo vyetu vitabaki hapa kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu wanaendelea kufanya patrol katika lile eneo lililotokea ajali. Endapo kuna mtu ambaye hajapata msaada aweze kupata msaada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hata hivyo, juhudi za kutafuta boti hiyo iliyozama ndani ya ziwa Victoria zinaendelea. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.